Mbele ni kwamba uimarishaji wa uchumi na kutatua mzozo baina ya Kenya na Uganda ni miongoni mwa ajenda ya ziara ya Rais wa Uganda Yoweri Museveni nchini. Museveni ambaye aliwasili nchini hii leo amesema kuwa Uganda iko tayari kufanya biashara na Kenya iwapo kutakuwa na kazi ya mikakati kabambe. Marais hao wawili wanatarajiwa kupanda reli ya SGR hapo kesho.
Aliwasili nchini kwa ziara yake ya siku mbili na kupokelewa na Rais Uhuru Kenyatta. Rais wa Uganda Yoweri Museveni, ambaye anajulikana sana kwa misemo yake mtandaoni, akakagua gwaride la polisi jijini Mombasa. Mataifa haya mawili yanajulikana kwa uhusiano wa kibiashara. Licha ya uhusiano wao, kumekuwa na changamoto chungu mzima, mojawapo ikiwa ni suala la kisiwa cha Migingo ambayo Kenya na Uganda wanadai kukimiliki. Baada ya saa chache, wawili hao wakahutubia wanahabari na suala la Migingo likagonga vyombo vya habari. Rais Uhuru Kenyatta akipiga muhuri mazungumzo yanayoendelea kati ya nchi hizi mbili.
I believe this will provide us with a unique opportunity, not only just to reaffirm the close friendship between our two countries, but also an opportunity for us to engage on matters of mutual interest. I'm led to understand that the ministers have had 2 days of very meaningful deliberations, and we shall be waiting to hear the outcomes of your discussions.
Kwa upande wake, Rais Museveni kasisitiza kuwa atafanya kadri ya uwezo wake kuimarisha hali ya usalama katika mipaka na kiuchumi.
But it is a visit that will solve our people's issues.
Kauli yao inajiri siku moja baada ya waziri wa masuala ya nje Monica Juma na mwenziwe Sam Mutesi kutoa makataa ya miezi 3 kutatua swala la Migingo. Baada ya ziara ya Museveni ya siku 2, kunatarajiwa kuwepo kwa mikakati kabambe ya kusuluhisha mvutano baina ya Rwanda na Uganda. Kenya inaangazia maslahi yake ya kiuchumi iwapo kutakuwepo na suluhu. Rais Uhuru Kenyatta na mwenzake Yoweri Museveni wanatarajiwa kupanda reli ya SGR hapo kesho kuzuru jiji kuu la Nairobi. Anne Mashirikiti.